Na kwenye taarifa ya kufurahisha ni habari njema kuhusiana na kutoweka kwa wanaofahamika kama Kitengela 3 ambao ni mwanaharakati Bob Njagi, ndugu wawili ikiwemo ni Aslam Longton na Jamil Longton, baada ya kupatikana wakiwa hai mwezi mmoja baada ya kuripotiwa kutekwa nyara mjini Kitengela tarehe 19 mwezi Agosti na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa polisi. Sasa wamerejea na kujiunga na familia zao. Mwanahabari wetu Vera Moraa alizungumza na wazazi wa familia hizo na kuandaa taarifa hii.
Mapema Ijumaa tarehe 20 mwezi Septemba mwaka 2024, ndugu hao wawili Aslam na Jamil Longton waliokuwa wametekwa kwa mwezi mmoja wakafanya Wakenya kushusha pumzi baada ya kupatikana wakiwa hai na kurejea nyumbani salama.
Tumeweza kuachiliwa leo usiku wa kuamkia leo sehemu ya Gachie kwa kichaka, na tukatembea hadi tukapata estate moja hapo ndio tukaomba mahali tukacharge simu na tukaweza kucommunicate na familia kuwa tumewachiliwa na tuko hai.
Tumeachiliwa leo, yani masaa kuamkia usiku wa leo kuamkia asubuhi hii.
Aslam na Jamil walitekwa nyara pamoja na mwanaharakati na mwanasiasa Bob Njagi katika mtaa wa Kitengela na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama.
Bob is a social person, very jolly. Tuseme nini? Ni mtu wa watu.
Mahojiano haya na wazazi wa Bob Njagi niliyafanya saa chache kabla ya habari za kupatikana kwa mtoto wao wa tano. Saa 12 asubuhi Ijumaa, mzee Njagi alinipigia simu kunipa habari za kupatikana kwa Bob.
Bob ako sawa.
Walikuwa wamepelekwa Nairobi kutibiwa.
Kisha wakili aliyekuwa anawakilisha familia hii na rais wa chama cha mawakili nchini LSK akachapisha habari kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii akisema Bob Njagi yu buheri wa afya.
Sio mwizi huyo, wewe ni mtu wa maandamano. Aliko pia.
Kwenye video hii sauti za vuta ni kuvute baina ya Bob na waliomteka nyara zinasikika huku abiria wakijaribu kumtetea Bob kuwa sio mwizi wa bunduki walivyoashiria watekaji hao. Mara tu habari za kutoweka kwa Bob zikawafikia wazazi wake, babake Frank Njagi na mamake Isabella Njagi.
He was picked from a public vehicle called Rembo at Mlolongo at around 11 p.m.
Tony akajaribu kuongea na huyo mtu ndugu ya Bob. Kamwambia tu nilikuwa kwa gari lakini amechukuliwa na amewekwa kwa gari ya white.
Walivyosimulia hawakupata lepe la usingizi kwa siku 32 wakitafuta mwanao ambaye ni kitinda mimba kwa wavulana.
It has been very humiliating, very humbling, very worrying, and we have spent ourselves sleepless nights waiting for Bob every day, hoping that when we wake up in the morning, we'll find him, hoping that in the evening he'll come and knock here, but to no avail.
Jamil na ndugu yake waliachiliwa katika eneo la Gachie, kilomita chache kutoka hapo, Bob akiachiliwa katika eneo la Thogoto. Maswali mengi yakisalia bila majibu. Nani aliyewateka nyara na ni kwa nini walitekwa nyara? Na je, watatu hawa wamekuwa pamoja muda huu wote? Awali tetesi nyingi ziliashiria watatu hawa walitekwa nyara kwa kuandaa maandamano ya kizazi cha Gen Z.
Although he has been negatively affected by his politics, we ask for forgiveness and we ask them to forgive Bob as well.
We apologize. Kule kulipatikana na hasara.
Ama kweli uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.